Sawa, mi naitwa Jof. Kuna mtu ameniuliza swali, anatamani kufahamu kwa nini wanaitwa manabii wakubwa, wengine wanaitwa wadogo kwenye Biblia. Na of course kwenye Biblia kuna manabii wakubwa na kuna manabii wadogo. Kwa nini hawa wanaitwa wakubwa na hawa wanaitwa wadogo? Manabii wakubwa wanaitwa manabii wakubwa kwa sababu maandiko yao yalikuwa ni makubwa, na tunaamini ya kwamba pia huenda kazi zao zilikuwa kubwa sana, kwa maana kwamba hata ukiangalia vitabu vyao kwenye Biblia vina sura nyingi zaidi. Na manabii wakubwa tu kwa haraka haraka ni Isaya, Yeremia, Ezekieli pamoja na Danieli. Hawa ndio manabii wakubwa kwenye Biblia. Lakini manabii wadogo, kwa nini tunasema manabii wadogo? Maandiko yao yalikuwa ni mafupi sana. Ukijaribu kuangalia hata vitabu vyao kwenye Biblia vina sura chache sana. Sasa kwa haraka haraka tunataka nikutajie manabii wadogo kwenye Biblia. Manabii wakubwa ni wanne, manabii wadogo kwenye Biblia wako 12. Hawa manabii kuna Hosea, kuna Yoeli, kuna Amos, kuna Obadia, kuna Yona, kuna Mika, kuna Nahumu, kuna Habakuki, kuna Sefania, kuna Hagai, Zekaria pamoja na Malaki. Hawa wote ukifungua Biblia ama ukisoma Biblia utaona maandiko yao ni mafupi ama hayana sura nyingi sana. Kwa hiyo hii ndio tofauti kati ya nabii mkubwa na nabii mdogo kwenye Biblia.